Mana tachembe za wema na ukweli wangu umesahau, zile nadhiri na vyapo ulivyo hapa umesahau, hata vilia na uzito wa pendo langu kweli umesahau. Okay, sawa, nitakusahau, nitakusahau. Leo kusi pepo za vuma kwa mwendo kasi, maututi moyo na sota, sina fadhali, siwezi laumu, pengine upo sawa sawa.
Nimekimbizwa na wahuni.
Umeingia msitu wa wahuni? Au umefanyaje tena?
Na mpaka wakukimbize umewafanya nini? Kuna kitu ulichokifanya ndio maana wamekukimbiza.
Nimekula hela zao.
Kitakukuta jambo.
Hela hiyo shilingi ngapi dada?
20,000.
20,000.
Mmoja ni 10,000, wao wawili ni 5,000.
Watu watatu.
Wote watatu.
Unachukua nusu nusu. Umeingia msitu wa wahuni ndugu yangu, kazi unayo.
Hata tena una balaa hapa tu
Tena una balaa zito, tena zito. Ndugu yangu, aka mimi yani matatizo yako mimi siyataki kabisa. Mziki wa wahuni.
Tena shoga yangu ndo ananikataa mapema hivi.
Yaani hapo ndugu yangu cha kukushauri, kama una hela warudishie, una wape wanachokitaka, hapo utakuwa umemalizana nao, lakini bila hivyo kazi.
Yaani tena nakwambia kabisa, yaani tunapoongozana tunapowaona tukutana nao pale, yaani tunaongozana tu watatu. Sio kweli. Sisi tunajitenga, wewe baki na mambo yako. Aka, hatutaki matatizo.
Tena shoga yangu ananikataa hivi.
Aka, sitaki matatizo na wahuni, wahuni.
Habari za wahuni.
Hapana.
Wahuni sio watu tena wabunju,
Ndugu yangu na balaa zito. Tena una balaa zito.
na litakukuta jambo.
Unajua mwenyewe.
Fanya hivyo tena haraka sana
Shilingi ngapi sasa kwa jumla? Kwa mahesabu yao yani. Unapojua.
kwa usawa huu 20.
Kazi.
Fox. Hautokei mdogo wangu. Nini shida? Ah, sawa. Maana kuna jamaa nataka ni ukutane naye, nimtambulishe naye pia. Atakuwa ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo nadhani naam. Basi sawa. Baadaye. Good time. TOZO mdogo wangu.
Naam kaka.
Nimekusikia kwa makini. Lakini pia
Asante. Yaani kwanza brother nikupe big up sana. Unajua jinsi tulivyoachana achana kabla sijaondoka. Kwa sasa nilipofika hapo utakiwa unifukuze tena mapanga. Lakini kutoka na wewe mkubwa unaelewa yani maisha ya kweli, si unajua? Umenipokea alafu bado unanisikiliza. Ili swala hili nikupe hongera sana.
Mimi nakuelewa. Haya ni maisha tu. Kuna leo na kesho. Ndio maana just I'm take easy. Nipe kaifa mdogo wangu.
Kiukweli brother, kilichonifanya niondoke hapa ndio kilichonifanya nirudi tena. Mimi nahitaji kazi. Yaani nahitaji tena sasa hivi kufanya kazi kwa makini zaidi. Unipe mzigo, mimi nasebenza kama kawaida. Naamini sitakutia tena short.
Kuhusu kazi sio shida. Kazi ipo. Lakini ujue mwanzo kabla hujaondoka ulikuwa mtu smart sana. Ulikuwa unapiga kazi sana, kazi ile ile. Lakini mapenzi ikawa ni kwako ni udhaifu mkubwa kwa yule demu. Hivyo tu.
Nakuelewa brother. Yaani mimi ninachokuahidi kuanzia sasa, no love, no stress. Jembe juu tusonge mbele. Mimi mapenzi tena basi. Napiga kazi, natafuta hela.
Hiyo imeisha. Kazi ipo na kazi itaendelea. Na kuna kama mambo mawili. Jambo la kwanza, lazima ufanye kazi kwa kujituma, kwa kujiamini. Na jambo la pili, Lazima ufanye kazi kama punda. Kwa maana kwamba punda afe,
mzigo uende.
Hiyo nzuri. Nzuri. Basi sawa.
Sawa. Mimi 100% nimekuelewa. Yaani kuanzia sasa no love, no stress. Sihitaji tena mapenzi. Mimi napiga kazi, jembe hili, tusonge mbele.
Ujue hizi kazi hazitaki stress. Kama anatokea mtu unapalaza, unapita hivi. Uko sawa eh?
Ni kweli.
Basi nikutoe.
Poa, ila nilikuwa na device moja ndani nikupe. Unajua tuna changamoto sana na hizi kazi. Kwa hiyo vipi, mshapata connection na maskari yoyote hapa mjini?
Kitano.
Basi sawa. Alafu kingine tuachane na hizi silaha za jadi. Tafuta tachuma kidogo.
Chuma ipo.
Ipo. Basi
Mbona umechelewa?
Mama.
Mama umemwacha kijijini. Huku mjini kila mtu na time zake. Chukua hiyo bitcoin. Kama una serikali hivi kabisa, hii ndio serikali yenyewe. Hapa kuna mwenyekiti, kuna mjumbe, kuna diwani.
Machungwa hayo jamani, yanatoka mbali.
Asemaje nayo bitcoin. Najua tutampata au sio? Meza chini hapa.
Jamani, nimeisha. Nimeisha mwana, nimeisha. Wahuni, kwani nyinyi ni namba ngapi? Kwani nyinyi namba ngapi? Nyinyi ndio 45.
Wale una umetuweza au sio?
Hapana. Hamna washikaji. Hamna.
Boy, ulisema sisi wauni, si ndio hivyo?
Hamna wanangu, simu yenu hii hapa, simu yenu.
Baridi nivulie t-shirt.
Nyinyi ndio masera. Nyinyi namba ngapi?
Shamba moja.
Vua
shirt kipanshola. Changamka.
Navua.
Changamka. Kutoa shingo hiyo babu.
Hii hapa.
Nitolee hapa. Nitolee nini? Nitolee sando moja. Wajifa unayaweza bichi boy wewe.
Hamna.
Umesikia? Na ukijichanganya kwenda sehemu
kuongea yoyote.
Siendi.
Unaweza upagawe boy, si ndio hivyo?
waone Wanatupinga.
Shamba mmoja.
Wewe kipanshola.
Kwa mbwembwe tu washikaji.
Umesikia? Na ukijichanganya kwenda kuongea sehemu yoyote.
Sema
Sema
serikali.
Zetu. Mungu dereva.
Mungu dereva.
Sema Mungu dereva.
Mungu suka.
Sema Mungu dereva.
Nyanyuka.
Nyanyuka.
Mungu dereva.
Nyanyuka uende.
Nyanyuka.
Nyanyuka.
Tembea kipanshola.
Tembea. Jikatae. Tembea. Shamba mmoja. Wewe. Maisha yako ni Mungu dereva atufagilii Usije shamba moja.
mama yako.
Ujue najua kila kitu kuhusu wewe na Jogo.
Kuhusu mimi?
Nafahamu kwamba umemwacha Jogo na unaishi mwenyewe.
Nimeamua kuchagua maisha yangu na imani nimeachana naye.
Na kuhusu damu yangu?
Yupo. Uko naye Jogo.
Hivi kwa hiyo umesahau kabisa ahadi yetu ya awali, si ndio?
Naomba mkumbushe.
Acha upuuzi wewe. Unajitoa akili, si ndio?
Sasa umkumbushe jamani.
Sawa. Nilikwambia kwamba ulipo wewe lazima iwepo damu yangu na sio vinginevyo.
Mimi kipengele hiko kimeshindikana kwa sababu kuna mwanaume naishi naye alafu yeye hataki mtoto na ndio maana nimemwachia Jogo.
Sikia, natambua fika kwamba hii damu ipo kwa bahati mbaya, lakini ni mwanangu tayari. Sasa ngoja nikupe machaguo yangu matatu. Aidha uchague moja kati ya hayo ama ufanye yote. Chaguo la kwanza, umweleze ukweli Jogo kuwa mimi ndio damu ya ule mtoto. Chaguo la pili, uishi na Jogo.
Na chaguo la mwisho, lazima ukae na Jogo kama mke na mume.
Yaani ile kipengele kwamba mimi nile na Jogo. Yaani hapo. Ila kuhusu mwanao nitaenda kwa Jogo nitaongea naye. Kama akilizia mimi kumchukua mtoto sawa nitamchukua, ila kama hajalizia siwezi kurudiana na Jogo.
Sikia Zarina, mimi unanitambua fika kwamba na akili za kimbwa mbwa. Mimi ni mbwa Zarina. Sikia, fanya hivyo kama unavyotaka kabla sijabadili jina lako kutoka kuwa Zarina kuja marehemu. Zingatia hiyo.
Bichwa mwenge mazoea, asa mbona umeniacha mwenyewe nteketee. Mazoea yanaumiza, yanaumiza, yeah.
Kwani wewe ulikuwepo eh?
Ndiyo, shughuli ilipendeza. Samahani ndugu yangu, mimi hela yenu nitawapa, haki ya Mungu tena, haki ya Mungu nitawapa shilingi. Kuna mtu leo namngojea akinitumia tu mimi nawapa shilingi. Haki ya Mungu tena.
Umepotea njia?
Hapana, sijapotea.
Ila
Nimekuja kumwangalia mwanangu.
nani Amaila? Sababu kama ungekupo kutoka kule Amaila, mbona umemwacha kwa muda mwingi sana?
Nimekaa nimefikiria. Mwana Amaila ana uwepo kwangu. Na ndio maana nimekuja hapa kwako. Kama yupo naomba nimuone mwanangu.
Wewe ni mama bora. Mama ambao hujajali utu wa Maila, mama hujajali upendo wa Maila, ukamwacha mbali kwa muda wote na miezi 6. Hivi ni mama bora kweli wewe?
Jogo, nimekaa nimefikiria. Nimejiona kweli kama mimi sio mama bora. Na ndio maana nimetoka huko nilipotoka, nimekuja hapa kwako kuja kumuona Amaila. Kumbuka pia Amaila mimi ndo mama yake.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi najuta kuzaa na wewe, najuta uwepo wako katika yangu mimi na wewe. Kwa nini sijui nimekutongoza wewe? Sasa wewe ngombe kitu kimoja. Maila uweze kumpata kwa sasa. Na kingine naomba kwangu hapo uondoke. Sijui umenielewa?
Kwa nini nisimuone? Wakati pia ni mwanangu, ni damu yangu. Kwa nini nisimuone?
Usikie kitu kimoja. Wewe huwezi kuwa mama bora kwa Maila. Mama ulikosa utu, mama ulikosa upendo, mama ulikosa binadamu. Unaweza kuwa mama bora kwa Maila?
Yaani wewe ndio kuniambia mimi maneno haya. Hivi mtoto nimemzaa mwenyewe. Naweza nikamuoa? Eh? Kwa nini nisimuoe tangu uko tumboni? Ningekuwa amekuwa.
Sikia kuna kitu kimoja. Ondoka kwangu.
Nimekuja naye tuelewane. Nimuone mwanangu. Hicho tu.
Mimi na tunagombana, ila sasa tunagombana kwa sababu ya Maila.
Na ndio maana nimetoka huko. Nimekuja kumwangalia mwanangu.
Sasa Maila sio mwanao. Mama gani ulikosa upendo, mama gani ulikosa binadamu, mama gani ulikosa hata chembe chembe ya kumsikiza Maila. Unaweza kuwa mama bora wewe?
Yanaumiza, yanaumiza, yeah.
Kama kula za watu. Tulia.
Sio kulala za mabichi boy. Hizi sio za mabichi boy.